Na baadhi ya madeni ambayo suppliers wa vifaa mbalimbali kama simenti, kama tofali wamesupply kwa TBA, na last time waziri wa elimu Mheshimiwa Ndalichako aliwahi kusema kwamba serikali mlishalipa fedha takriban 90% ya malipo kwa TBA, lakini TBA hawajawalipa watu walio supply vifaa hapa. Ikikupendeza mkuu, walau unaweza ukaacha statement kwa ajili ya wananchi wetu.
Bado nakushukuru Mheshimiwa diwani mwenzangu, mwenyekiti, meya wa mji wa Bukoba. Ndio maana nimesema kwamba sio kwamba TBA wako safi 100%, lakini kwa sasa nashindwa kutoa kauli kwa sababu ndo niko kwenye kuwachunguza wao sasa. Najua kwamba kuna madeni ambayo hawajayalipa, lakini kwa mfano mpaka nakuja hapa sikujua kwamba kuna watu walisupply matofali pamoja na vitu vingine na hawajalipwa, na wao hawakuniambia. Sasa mimi sipendi kuchukua hatua, nitawatafuta, jamani, kuna nini mpaka tukafanya hivi. Nimekwambia taratibu, mimi ni mkali bwana, ni babu, lakini ndo babu pekee ambaye anaweza akachapa mjukuu ni mimi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hiyo taarifa. Niwaombe na hawa wanaotudai wanipe muda kidogo sana ili tutalitatua bila shida yoyote. Mimi na mimi sipendi madeni kabisa, na hasa madeni ambayo yanakuwa ni upande wa serikali. Nimekagua hili jengo la sekondari. Kwanza nilichokiona, tenda za mradi huu baada ya kutangaza na kufanya tathmini, wakandarasi aliyekuwa anataka kushinda tenda alikuwa anataka lijenge jengo kwa bilioni 36, lakini TBA kama taasisi ya serikali jengo hili inajenga kwa shilingi bilioni 10.4. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hela ya serikali imeokolewa kwa sababu ya taasisi hii ya TBA. Lakini nimeangalia kiwango cha kazi, na mimi ni mhandisi, nimeridhika. Kiwango cha kazi kinapendeza, ni kizuri, wamejenga vizuri sana. Tangu wiki iliyopita nimekuwa napitia TBA. Nimefanya mazungumzo na management ya TBA na niliwaambia waite na wote viongozi walioko mikoani. Nimeongea nao. Yapo mambo ambayo nimeyaona. Moja ya jambo ambalo nimeliona, TBA wako 300 tu nchi nzima, wakati mahitaji ni kuwa na wafanyakazi 1700. Sawa, hata taasisi nyingine hazijafika huko, lakini hata hiyo TANROADS inayofanya kazi vizuri ina watumishi 800. Hawa wako 300, na hao 300 ni mwaka jana ndio wameongeza kwa ajili watumishi 113, lakini kabla ya hapo walikuwa 200 na kitu. Kwa hiyo unaona kwamba changamoto hiyo ya upungufu wa watumishi pia nao inachangia katika utendaji usio wa haraka wa TBA. Lakini nimejaribu kuangalia kwamba kujipanga, wamejipanga vizuri. Kila nikizunguka kwenye mikoa, hakuna mkoa, hakuna wilaya ambayo nimeenda nikakosa kupata malalamiko ya spidi mbaya ya TBA. Yako changamoto nyingi ambazo naziona, na ndio maana nimeamua hizi wiki tatu nataka nichambue haya malalamiko ya wabunge wenzangu bungeni, malalamiko ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, malalamiko ya waheshimiwa wabunge, malalamiko ya wakurugenzi kwamba TBA haifanyi kazi nzuri. Ndio kitu ambacho nakifanya. Lakini kwa hapa Ihungo kweli TBA ndugu zangu wamefanya kazi nzuri, lakini wameokoa fedha za serikali zaidi ya bilioni 26 ambazo zingeweza zikapotea na bado majengo yasiwe na value for money kama ambayo haya tumeyaona. Lakini ninaendelea hivyo, ndio ninavyofanya kuchambua taasisi zangu moja baada ya nyingine ili niweze kuona jinsi gani ya kumshauri rais, lakini pia na kulishauri bunge kama je, tuondokane na hii TBA au tuimarishe twende nayo.